Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Na nitaendelea kujifunza kutoka kwenu. Malengo ya TAHOSA. Malengo ya TAHOSA kama yalivyo, kikubwa ni kusimamia taaluma. Ni kusimamia taaluma ambayo taaluma itamsaidia, tuna impart knowledge kwa mtoto, tunaingiza ujuzi kwa mtoto. Sisi ndio wasimamizi wakuu kwa walimu wetu. Na wasisitizia na wakumbusha viongozi wenzangu, wakuu wa shule, tukaweze kusimamia ufundishaji na ujifunzaji katika ngazi zetu za shule ili walimu waweze kufundisha kwa ufasaha, kwa maarifa na ujuzi walionao, ili watoto wanapotoka katika maeneo ya kujifunza wakaweze kuyatumia katika maeneo yao wanapokwenda. Miundombinu kama mlivyoongea wenyewe, serikali imewekeza kwetu, sisi ndio wasimamizi wakuu. Tunaletewa fedha kama hii imeongea trilioni 1.3, tumeletewa fedha. Tumepewa maelekezo kwamba tusimamie. Tafadhali, fedha sasa zinakuja wakati mwingine moja kwa moja shuleni. Kuna wakati fulani wakuu wangu wa shule Iringa walitoa mapendekezo kwamba sisi wakuu wa shule tusisimamie miundombinu, lakini tumewaomba wakubali na wamekubali. Naelekeza tena leo mikoa yote hii mitatu, Njombe, Ruvuma, Iringa, kasimamieni miundombinu, kwa sababu tunapoboresha madarasa yawe bora, tunapoboresha vyoo vikawa bora kwa watoto wetu, ndipo tunaweza kupata elimu bora kwa watoto wetu, na hata sisi tunakuwa na mazingira bora ya kufundishia, tunapata furaha. Utafiti unaonyesha kwamba unapofanya kazi ya ufundishaji na ujifunzaji kwenye mazingira bora, unakuwa na furaha, unadeliver vizuri na watoto wanajifunza vizuri, hatimaye ubora wa elimu unapatikana na maendeleo yanapatikana, kwa sababu elimu ndio chachu ya maendeleo ya nchi yoyote. Tunaenda kupokea kidato cha kwanza 2022. Mara kadhaa tumekuwa tukiomba takwimu, una upungufu gani wa madarasa, na sisi tumeshapeleka kule ili kupokea form 1. Na waomba sana walimu wenzangu, viongozi wenzangu, tukaandae mazingira kupokea form 1 vizuri. Maelekezo ambayo yanakuja sasa hivi, hakutakuwa na awamu mbili za kuleta form 1. Watoto wote tutawaleta. Kwa hiyo mkasimamie, hakikisha shule yako haina upungufu kwa ajili ya kupokea form 1. Viongozi wetu wamekuwa wakitusisitizia sana, michezo ni afya, michezo ni taaluma, kwamba mtoto anayecheza shuleni anachangamsha akili, ubongo unachangamka, anakuwa active katika mambo yake na anafanya vizuri darasani. Na wasisitizia, nyie ndio mnaoandaa watoto wetu. Andaeni viwanja vya michezo viwepo shuleni. Inakuwaje huko pale wewe mkuu wa shule unasimamia shule halafu hauna kiwanja cha michezo? Nitakapopita kwenye shule zenu, hivi vitu vyote ninavyovisema nitavikagua. Jambo lingine ambalo napenda kulisisitizia kwenu ni utafiti. Swala la utafiti ni muhimu sana katika elimu. Naomba mnapokuwa shuleni, najua sasa hivi kuna masomo hata wanafunzi wanafanya tafiti ili kuweza kutatua changamoto zinazotuzunguka. Nitoe rai kwenu na mwongozo kwenu. Zile tafiti zinazofanywa na wanafunzi na walimu, walimu walioenda shule wanaleta tafiti zao pale. Muanzishe maktaba ambayo itatunza tafiti zote zinazofanywa na watoto. Haya nayowaambia nitakuja kuyaangalia. Kwa nini? Tunapotaka kusolve matatizo tunapata shida sana kupata reference. Mpaka tutafute huko Ulaya wamefanyaje, sijui wapi. Wakati watoto wetu sisi wenyewe tumesoma hapa, watu mna madiploma, madegree, ma masters, ma PhD. Zile tafiti zetu zinatusaidiaje? Nitoe rai, hata pale mkoani nimewambia wenzangu, lazima tuwe na kabati la tafiti mbalimbali. Wanakuja wasomi mbalimbali kutoka vyuo vikuu, Chuo Kikuu Dar es Salaam, hapa Iringa na vyuo vingine. Sisi ndio tunawapa barua za kwenda kufanya tafiti katika mkoa wetu, katika kanda yetu. Lakini wakishafanya tafiti wanaondoka nazo kufanyia kazi huko wanakoenda. Havitufaidii sisi. Sasa naelekeza wote atakao kuja kwenye tafiti, inawezekana wamekuja kwenye shule yako, omba kopi Kwa ajili ya ubunifu. Na sehemu hii naomba niongezee jambo kwenye utafiti. Kieneo hiki tuongeze kipengele kinachosema kuibua vipaji hapo kwenye utafiti. Watoto wetu wengi wanazimika kwa sababu hatuibui vipaji vyao. Naomba sana mkiidentify watoto wenye vipaji. Najua kuna mashindano mbalimbali, msisite kuwatoa wale watoto waweze kwenda kushindana. Lakini mkiona kuna vipaji vilivyokithiri, yani vimekuwa vya juu, kipaji cha juu, toeni taarifa. Sasa niwaombe tuwe wabunifu katika mambo yetu yanayotukabili. Sehemu mahalia. Nilipofika mkoa wa Morogoro, nikabuni programu inaitwa Elimu kwa Tehama Tanzania. Kwa ufupi inaitwa ETETA. Elimu kwa Tehama Tanzania, yaani elimu kwa teknolojia ya habari na mawasiliano Tanzania, kwa ufupi ETETA. Nikaandika pepa, na ni kutokana na mikakati iliyowekwa na wizara na nchi kwa ujumla, na hata rais wetu anasisitizia hiyo kwamba teknolojia ya habari na mawasiliano itumike katika kutoa huduma na kuendeleza elimu katika nchi yetu. Lakini pia Millennium Goals ya dunia inasema ukiwa na habari unaweza kufanya maamuzi na kuweza kusimamia mambo vizuri. Kwa kweli mimi nimeanzisha ETETA website. Ukienda ETETA website ipo, utapata eteta.ac.tz, utaona pale, na website ipo, na YouTube ETETA. Ukienda kwenye YouTube ukisema ETETA TV utaipata. Si mbaya nikitoa namba yangu ya simu, napenda mawasiliano, pokea namba yangu. Namba yangu ni 0754 99 4847. Narudia 0754 99 4847. Niko hiyo kwenye WhatsApp, tuwasiliane. Kuna jambo, napenda mawasiliano ya tija, na mimi nikiwa na jambo nitawasilishia Injinia Mwalimu Joyce Meshaki Banabuga. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa kunialika. Nimesikia faraja kubwa sana na heshima kubwa mlionifanyia. Naomba Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia na waombea kila mmoja malize kikao salama. Mtakaporudi kule makwenu mfikishe salamu, mwambie raia wa mkoa wa Iringa anawapenda na wanawasalimia. Na baada ya kusema haya, nafungua kikao hiki rasmi. Mungu awabariki sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.